Filamu yetu inaanza hapa. Kuna huyu mshikaji anaitwa Ernest akawa anamtambulisha mpenzi kwa mama yake. Mama akasema ndo mpenzi wako? Ndiyo, ndo mpenzi wangu. Sasa huyu mpenzi ni kwamba anasumbuliwa na kifafa, kwa bahati mbaya akadondoka, ila mama akamwambia usimguse. Mzigo unatudondosha upande wa pili, huku tunakutana na mwanadada mmoja hivi. Huyu mwanadada anaitwa Vela. Yeye kazi yake ni kuuza chakula. Sasa huwezi kuamini, huyu mteja wa leo amesema yeye amekuja zake kukopa hapa. Ina maana wewe ni kichaa, wewe huoni kama mimi nauza? Basi akamfukuza huku nje na akamwambia uwezo kaondoka, nilipe deni langu. Nilipe nimekwambia. Hivi umeliona komwe lako ile? Wewe kaka, kaka njoo hapa au niite watu kwamba wewe mwizi. Bidada akasema hapana, mimi sina pesa. Una pesa nini? Akachukua pesa zote kwenye mkoba, na muda huo anakuwa nakuja huyu mtoto. Mtoto anaitwa Adeola. Adeola akamwambia mama, mbona kama vile mgomvi hivi? Akasema mwanangu, nyamaza, kaa kimya. Upande wa pili mama anamshangaa mtoto wake, anamuuliza we mtoto umeamua kumleta mwanamke ambaye anasumbuliwa na kifafa? Mama usiseme hivyo, huyu anaumwa tu. Eti anaumwa? Yaani mimi nikubali kuwa na mke ambaye anaumwa kifafa? Siwezi kukubali mwanangu, labda tafuta mwingine, kwa hilo nisamee. Anakuja kumwambia mpenzi wake, mama amekataa. Kwa hiyo mpenzi wake akasema inabidi nimuone daktari ili aweze kunitibia. Basi wamerudi nyumbani, mshikaji anamsikiliza bidada, anaomba msamaha ile kinoma, anamwambia tafadhali naomba nisamee tu, mimi sikupenda kuumwa. Mwamba akasema hata mimi mwenyewe sikupenda mama akuchukie. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, mtoto anasoma. Sasa wakati anasoma kuna rafiki yake huyo akawa anaingia hapa. Huyu rafiki yake anaitwa Keke. Keke akasema nini shida rafiki yangu? Akasema shida ni mtaji. Ah, shida ni mtaji. Sasa sikiliza, mimi nakopeshaga pesa. Bidada akasema njoo siku nyingine. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Sasa Mwamba akawa anazungumza na mama yake. Mama tafadhali naomba nikubali. Mama akasema siwezi kukubalia. Eti nikukubalie? Nikubalie wewe? Sikiliza, labda nikae naye wiki mbili, asipodondoka yale mapepo yake basi mimi nitajua kwamba huyo ni mke sahihi. Sasa muda huo anazungumza hapa, akasema mama ndio nazungumza naye, wewe sikiliza, mimi siwezi kukubali, unataka umuoe huyo aje akufie kabla sijapata mjukuu. Hebu sikiliza mwanangu, nakupenda, ikiwezekana aondoke tu. Aondoke, mimi simtaki hapa, yani simtaki kabisa. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Sasa rafiki yake akawa ametimba hapa, akamwambia rafiki yangu, najua umeshindwa kujumua maharage, lakini mimi hapa nimekuletea zile pesa nilizokuambia nitakukopesha. Wewe ni rafiki yangu wa moyo. Oya, ukipata rafiki kama huyu utaenjoy. Basi kama amemletea pesa kadhaa hapa, yani bidada akashukuru kinoma na mga wake ulikuwa unaelekea kufulia. Mzigo unatudondosha siku 5 mbele, mama akawa anakagua mafaili ya mtoto wake. Hasa wakati hapa anakagua haya mafaili akamwambia mtoto wangu, nahitaji uniletee mkwe bwana. Mama akasema usijali, sio muda nitampata tu. Mama akashukuru ile kinoma, akamwambia nataka sasa hivi ukiniletea uje unitambulishe mwanamke mzuri. Mshikaji akiwa zake lodi huku kuna katoto ka Vera. Kaka kanasumbuliwa na mguu kamechili hapa. Mshikaji anasema vipi wewe unasumbuliwa na nini? Ah, mguu wangu unauma anko. Basi akamwambia sikiliza, naweza nikakupeleka. Mama nikatazwa kupanda kwenye magari ya watu wabaya. Akasema mimi sio mtu mbaya, ingia humo ndani. Mshikaji akaweza kumuingiza humo ndani na akamfikisha mpaka mama yake anapofanyia kazi. Mwamba na roho nzuri kinoma noma. Basi wakati huo anakuja kumfungulia hapa, mama alivyomuona tu, mwanangu vipi? Umepona? Nini shida? Mama, mguu wangu unanisumbua, lakini huyu ndo anko aliyenisaidia. Mshikaji akasema hebu muangalie mguu wake unamsumbua. Basi Vera akamshukuru sana Ernest hapa. Kisha Ernest anarudi nyumbani, anapokelewa na mpenzi wake. Huyu mpenzi wake akawa anasema vipi lakini nataka tuenjoy leo, twende klabu. Mshikaji akasema klabu tena? Ndio hivyo, nataka twende klabu, si unajua nimemiss klabu. Mshikaji akasema hebu njoo tufanye mambo ya maana hapa. Bidada akamwambia kula kwanza hivi, alafu baadaye nataka tutoke. Hebu ngoja kwanza nikaoge. Mshikaji akawa anashangaa tu, huyu mpenzi vipi tena? Haya bwana, leo hii katoto kanakimbia zake kanarudi, kametumwa na mama yake, mara nusu kagongwe. Ni nani? Ni mshikaji Ernest. Ah, ni wewe tena anko? Ernest anashuka tena. Ah, mbona kimbia, utakuja kugongwa. Basi mshikaji akamchukua huyu mtoto akamleta kwa Vera. Vera anaambiwa kwamba anko vipi, ndo mamako, naomba tuwe marafiki. Basi wakawa marafiki hapa. Bidada akasema kaeni hapo chini niwapakulie. Mwamba akasema asante. Wakakaa hapo chini wakawa na kula zao msosi nini, mshikaji anamsifia mtoto. Sasa Mwamba anarudi nyumbani huku anakutana na Chichi. Huyu Chichi ni mpenzi wake ambaye anaye kama siku 5 hivi. Chichi akasema haiwezekani mpenzi wangu, twende nikamwone hata familia, hata baba yako mama yako. Mshikaji akasema nitakupeleka kwa mama yangu. Basi Chichi akakubali kinoma. Sasa huku hawa ndo anaishi hapa. Mama, lakini mbona sielewi kinachoendelea eh?
Mwanangu usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Basi mtoto akawa anasema kuhusu masuala ya school fees, maana mama hataki kwenda kulipia. Sasa leo hii hapo naambiwa kwamba huyu rafiki amekuja kuchukua pesa zake. Sikiliza, nilivyokuwa nakupa pesa ulikuwa unanifurahia. Mimi nataka pesa zangu. Wewe unafikiri nikupa bure? Oya, kimeumana kule, akasema nakupa wiki 2 hivi. Sasa Chichi analetwa kwa mama yake na Ernest. Sasa ile kushangaa kuna picha iko ukutani pale. So anaisogelea ile picha, anaijua. Huyu mama anaijua kuna kitu alimfanyaga. Mpenzi wangu nini? Akasema niko bize, samani natoka mara moja nje. Mama akamuona, we kibaka. We malaya, prostitute. Oya, noma sana. Hivi wewe mtoto wangu, yani umeenda kuoa malaya? Yani mtu anayejiuza umeenda kuoa. Sasa mamake anamkumbusha kwamba yule mwanamke anajiuza. Aisha kutana naye kwenye engo fulani hivi. Basi hapa anamsimulia mtoto wake. Ni kwamba huyu dada yani ni anauza pombe, anauza kila kitu. Ina maana wewe unaenda kuoa watu wanaojiuza. Ha, mtoto akasema hapana mama, mimi nilikuwa sijui. Basi tunaambia kwamba Ernest akafunga safari kwenda kwa huyu mwanamke. Anarudi nyumbani anamkuta mwanamke amekusanya kila kitu chake, anataka kutimka, amechukua na pesa kadhaa. Ina maana kumbe wewe ulikuwa unajiuza eh? Mbona hukuniambia hapo mapema? Kama umenipa magonjwa sasa inakuwaje? Bidada akasema mimi nilipima kabla ya kuja hapa, kwa hiyo niko vizuri. Basi bidada akawa anafukuzwa hapo, anatimuliwa nje ya geti, ondoka na usirudi tena. Ulikuwa unajidai kama mke wa bosi, kumbe hamna kitu. Haya, mshikaji akawa anawaza kwamba kama atakuwa ameathirika inakuwaje, maana alikuwa atumia hata kinga. Haya, leo hii barabarani anakutana na katoto, basi kanamgongea anko, anko, anko vipi, unarudi nyumbani? Ndio narudi nyumbani. Mamako yupo? Ndio yupo. Basi sawa, unaambiwa kwamba mshikaji akamwambia panda kwenye gari, akampeleka tena mpaka mgawani. Sasa huku mgawani yule mwenye deni rafiki yake amekuja kuchukua. Nataka deni langu nilipe sasa hivi, usiponilipa aka kamgawa kanakuwa ka kwangu. Bidada akasema lakini suri nikopesha, lakini nikwambia nitakuwa nakulipa taratibu. Wewe taratibu wapi? Unafikiri hizi hela wanakunya? Na wewe unataka nini? Mwamba akasema pesa nitalipa zote. Kwa nitajie namba yako ya malipo niweze kukulipa. Basi mshikaji akaweza kumrushia pesa zote huyu mwanamke anayemdai Vera. Basi mwamba akasema tayari nimekurushia. Lakini hapo mwanamke akasema ngoja kwanza nihakikishe, mnakuwaga vibaka nyie. Bidada anahakikisha anakuta pesa zake zote zipo. Ehe, la sivyo kamgawa kangekuwa ka kwangu. Hapa mwanamke anamsimulia mshikaji kwamba huyu mwanamke alikuja kunikopea pesa, ni rafiki yangu kabisa, yani pete na kidole. Mshikaji akasema rafiki ndio wabaya, eh? Basi unaambiwa leo ilikuwa ni siku ya happy birthday ya Adeola. Hasa Adeola ameletwa hapa, mshikaji akawaomba waje afanyie sherehe hapa nyumbani kwake. Basi Adeola anashangaa mjengo kama ikulu. Oga, vipi? Yaani hii ni nyumba yako yote? Mwamba akasema ndiyo ni nyumba yangu. Basi mwanamke akasema wapi tunaenda? Mshikaji akasema karibuni ndani. Sasa wote hawa wanaingia zao humo ndani kwa ajili ya kwenda kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa huyu mtoto Adeola. Sasa mshikaji amefika hapa akasema mnataka kubadilisha nguo, pandeni chumba cha kulia hapo, mtaweza kubadilisha nguo zenu alafu mtakuja tusherekee. Baada hapo mshikaji anawapigia watu wanaopamba. Sasa hawa wamekaa kama dakika 20 hivi, wanakuja hapa anakuta mazingira yamebadilika. Mtoto anauliza amewezaje kufanya hivi? Mwamba anasema ni magic, nimefanya miujiza. Yani uncle wewe unafanyaga miujiza. Pale picha imeandikwa Adeola. Oya, bidada anafurahia kishenzi. Basi wakaanza kusherekea nini. Baada ya kumaliza sherehe kukawa usiku, wakashindwa kwenda kurudi nyumbani kwao. Mwamba akasema naomba mlale kwenye chumba cha wageni, akampeleka mtoto hapo na bidada sasa kana ulizo unaitwa nani? Mimi naitwa Vera. Mshikaji akasema mimi naitwa Ernest. Basi nashukuru sana kwa kumfanyia sherehe mtoto wangu, maana mimi nilikuwa sina pesa. Mshikaji akasema usijali, ni kawaida tu. Basi bidada hapa unaambiwa ametokea kumpenda mshikaji ile kinoma noma. Sasa leo mama anatimba. Yule mwanamke wako yuko huku ndani? Maana ujambo. Mwamba akasema kama yule ni malaya nishamtimua. Umemtimua? Ndio. Kwa nini niwe naye? Mama akasema hapo mimi ndo napenda. Yaani wewe ndo mtoto wangu sawa. Kama umeweza kumtimua tafuta mwanamke mwingine sawa. Haya, mzigo unatudondosha huku mtaani, tunakutana na rafiki yake na Vera, anakuja hapa. Hivi wewe, yani ulinikopesha pesa kilo safi, lakini unavyokuja kudai unataka mgawa wangu, kumbe ulikuwa unautaka. Naomba nisamee tu. Siwezi kukusamee. Hebu endelea na maisha yako, kuanzia leo navunja urafiki na wewe. Nisamee Vera. Vera kuweza kumsamee. Huku nako mshikaji anaangalia TV pamoja na Vera. Ernest anampigisha story.
Kadhaa, mwisho wa siku anatongozana, wanaenda mpaka chumbani. Sasa mlango unagongwa, ni mtoto anagonga. Hey, we ni nani? Oya, sasa sikiliza, hebu jifiche. Basi akajificha hapo. Anakuja hapa Adeola. Adeola anauliza, vipi, namtafuta mama jikoni, kila sehemu hayuko, sijui yuko wapi. Mzee akasema nimemtuma mara moja nje. Basi anakuja hapa anamwambia, mtoto asije akagundua kama tulikuwa tunazagamuana. Haya, leo hii hapa basi unaambia kwamba mshikaji akamwambia kwamba inatakiwa nimpeleke shuleni na nikirudi niwapeleke kwa mama yangu. Sasa leo hii hapa huwezi kuamini, baada ya kukaa masaa kadhaa hivi mamake anakuja hapa. Ernest, vipi naona una familia, huyu ni nani yako? Unataka kuniambia ni mpenzi wako? Ndio, huyu ni mpenzi wangu. Mama akamvuta nje. Mpenzi gani ana mtoto na huyo mtoto sio wa kwako? Hivi unafikiriaje sasa? Inakuwaje unakuwa na mpenzi afu mpenzi ana mtoto afu wewe bado huna hata mtoto? Mimi nataka mjukuu. Kwa hiyo mimi simtaki huyo. Yaani usije ukasubutu kumuoa. Lakini mam, yeye ananipenda. Hata kama anakupenda, mimi sitaki. Kama vipi mlete nyumbani akae wiki mbili. Basi anakuja kumsimulia hapa, anamwambia sikiliza, mama ameniambia nikupeleke nyumbani ukakae wiki mbili, alafu hizo wiki mbili atakuangalia. Ukiwa vizuri basi mimi nitakuoa. Bidada anakubali, anamwambia sawa, nipeleke. Nenda kajiandae basi twende. Haya, sasa mshikaji hapa unaambiwa kwamba amemwambia bidada ajiandae, anamsimulia hapa mtoto, anamwambia mtoto tuenda kukaa kwa mamake na Ernest. Ah, nitafurahi, najua tu atanipenda. Basi mtoto anafurahi, anamwambia sawa. Kweli bwana, asubuhi mapema hii mshikaji anawaleta hapa. Mtoto anasema ah, ise hii nyumba nzuri. Mshikaji akasema na hii ni nyumba yangu ya pili, ndio nyumba yangu ya kwanza, hii anaishi mama yangu. Muda huo mama yake anakuja. Ehe, tayari umeshakuja eh. Sasa sikiliza. Hawa watabaki hapa ila wewe utaondoka. Basi mshikaji anawaaga hapa, anamwambia mbaki na mama, na akasema usipige simu wala usije pasipo mimi kukwambia. Kama unataka kitu chochote utanipigia mimi. Lakini mama, hakuna cha lakini, nataka niwaangalie. Je, huyu mtoto pamoja na mamake wako vizuri? Basi akaonyeshwa chumba cha kulala hapa. Mtoto anashangaa. Kwa hiyo baba, vipi tena inakuwaje? Basi mdau akaitwa. Nataka nikuulize wewe una miaka mingapi? Bidada akasema mimi na miaka 30. Na huyu mtoto ana miaka mingapi? Huyu mtoto ana miaka 8. Kwa hiyo ulizaa wakati una miaka 22. So ndio hivyo. Mama akasema kumbe ulizaa wakati una miaka 22. Bidada akasema ndio, na mwanamume niliyezaa naye aliweza kunikimbia. Hehe, nilijua tu wewe utakuwa ulikuwa malaya ndio maana aliweza kukikimbia. Hebu kiangalie kilivyo. Yaani unataka kuja kumzeesha mtoto wangu. Mimi mtoto wangu ana miaka 28. Kwa hiyo unataka kumbemende? Unataka kumbemenda? Hapana mama, mimi nimempenda tu jinsi alivyo, sijapendea pesa zake. Nitajua tu, wewe subiri. Mimi so nipo hapa. Mimi ndo mama Ernest aka Mama Miwasho, Mama Michubuano, nitakuonesha. Basi bidada na anda zake jikoni anawaza yale maneno ya mama mkwe. Oya, huyu mama mkwe ni kisanga unaambiwa. Sasa bidada amekaa hapa akaa anafikiria jambo. Sasa inakuwaje kama mama mkwe ndo miwasho huyu? Mbona nitakuwa najikuna kila sehemu? Haya bwana. Noma, kama huja subscribe hii channel ni wakati wako kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Sasa muda wa chakula, mtoto anataka kula pamoja. Mama akasema unataka kula na nani? Mimi nataka nile na wewe. Ha, eti ule na mimi. Hebu sikiliza, nenda kalie huko chumbani, siwezi kula na kitoto kama wewe. Lakini mbona Uncle Ernest aliniambia hii ni nyumba yake? Wewe mpumbavu ni nini nyumba ya Uncle Ernest? Hebu ondoka hapo. Basi hapa mamake anamvuta mpaka chumbani. Sasa wamelala zao asubuhi mapema hii hapa. Bi mkubwa anatimba, anakuja kumwamsha. Wewe amka, kumekucha. Na maana hata mume wako utakuwa unashindwa kumwandalia chai. Hapana mama, nilikuwa nimelala kidogo. Umelala kidogo ndo nini? Sikiliza, inatakiwa mwanamume wako anapoamka akute tayari, na huyu mtoto aamke kufanya usafi. Mtoto gani huyo anakuwa ndezi ndezi? Sikiliza, hapa hakuna cha undezi ndezi. Mimi sitaki kabisa. Aya, nendeni mkafanye usafi. Oya, mama amewafanya kama wafanyakazi humu ndani kwake. Oya, walipigishwa usafi, unaambiwa mtoto amechoka, lakini mama amekaa pale na wasikilizia tu. Oya, noma sana. Mtoto anafanya usafi huku na huku. Bi mkubwa anasema we, hebu fanya usafi vizuri. Sasa huwezi amini. Simu leo hii hapa, kumbe walikuwa wameifisha hapa. Baba, nikwambie kitu. Hey, yani nimechoka hapa. Mzee akasema umechoka nini sasa? Ama hapana, hajachoka bwana. Nimefanyishwa usafi na huyu bibi huyu sijui nani yangu huyu. Hey, jamaa akaamua kurudi. Akasema wanakufanyisha usafi na wewe. Basi akageuza ndinga hapa. Mjomba anataka kurudi kwenda kwa mama yake. Akamuuliza inakuwaje unawafanyisha usafi? Yaani unawapigisha kazi kama wafanyakazi. Basi unaambiwa kwamba mlinzi fungua mlango. Mlinzi anafungua mlango chapu. Anakuja hapa anaishia njiani tu. Mamake Ernest amekaa hapa. Ernest anashuka anamwambia mama, nasikia unafanyisha usafi. Ndio, nawapigisha. Kwa nini? He, lazima niwafanyishe usafi. Wewe unatakaje walale tu ndani? Mimi nimekuja kuangalia kama atakufaa, wewe ni mtoto wangu. Basi jamaa anachukia ile kinoma. Anaamua kurudi zake. Mshikaji maneno aliyopata kutoka kwa mama yamemchosha kinoma yani. Sasa hawa wanarudi, mama kawaita, nye njoni njoni njoni. Kwa hiyo nyie mnatoa taarifa, mna simu, leta hiyo simu. Leta hiyo simu mara moja. Nipe. Bidada hataki kutoa simu. Nimekwambia nipe hiyo simu. Akaichukua simu kilazima. Basi akamwambia muondoke hapo. Oya, mama ni gaidi kinoma. Sasa wakiwa huku jikoni, anakuja mtoto anamwambia, lakini mbona maisha mimi siyawezi? Ah, usijali, yatapita tu, bado kama wiki moja tu, sawa. Yaani hizi siku ni chache zilizobaki, kwa hiyo usijali. Mtoto akasema sawa, nataka tutoke mara moja. Kweli wakawa wametoka. Sasa kwa bahati mbaya yule mama akaweza kuwaona. Mama mkwe amewaona, amefika hapa. Akamwambia nye nye nye, njoeni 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 njoeni. Mmetoka wapi? Nauliza mmetoka wapi? Ah, tumetoka sokoni. Nimetoka sokoni, niwaambiaje kutoka nje? Niwaambia msitoke nje, vyovyote vile mnavyotaka mimi nitawaleteni. Lakini akamnasa kibao. Wewe unampiga mtoto wangu. Yaani bora unipige mimi kuliko kumpiga mtoto wangu. Tena sikiliza, kama mtoto wako kuanzia leo baki naye, atakuoa labda wewe. Mimi sasa hivi najichenga, sitaki tena. Mama amechoka kishenzi. Mtoto anakuja kumuuliza mama, kwa hiyo umeamua kusababisha hayo? He, mama akasema angalia sasa kitoto chenye ndezi ndezi. Hasa huku barabarani wao wanarudi zao nyumbani. Jamaa akawasimamisha. Basi jamaa anakuja kuzungumza na mchumba. Anamwambia sikiliza, naomba nivumilie tu. Mvumilie mamangu. Nimvumilie mamako, siwezi kumvumilia. Jamaa anakuja kumwakia tena mama. Mama, kwa hiyo umeridhika eh? Sasa unataka nimuoe nani? Unataka nimuoe nani? Kila mwanamke naye muoa kwako akufai. Kwa hiyo nani anayekufaa? Mama akamnasa kibao. Unaongeaje na mama yako hivi? Usiongee kwa kunikaripia. Umesikia? Wewe ni mtoto wangu, nilikuweka miezi 9 tumboni, ninachokitaka ndo kiwe. Mama anakuwa na fosi fosi mambo hapa. Mshikaji anarudi zake mageto. Oya, anatwanga pombe kinomo naambiwa. Jamaa anakunywa pombe vibaya mno. Tena waini nzito nzito tu. Jamaa sasa noma sana. Bi mkubwa yale maneno ya mtoto wake akamemuingia. So akaja huku mgawani. Aisee, mtoto wangu naomba tuzungumze mara moja kama utojali. Kweli wanakaa hapo chini, mama akaanza kumwelekeza kwamba unajua yule ni mtoto wangu pendwa. Sitaki aoe mwanamke ambaye hatakuwa na maadili mema na pia atakuwa sio mchapakazi. Kwa hiyo nakuomba tu nisamee. Oya, unaambiwa kwamba bidada akamsamee. Sasa anashangaa kanakuja Kadeola, mara anakuja mama yake na Vela. Basi mama akasema, mwanangu, mimi nimeona tu niipitishe hii ndoa, kwa hiyo huyu atakufaa. Naomba ndio muoe, nimemchunguza vya kutosha. Sikiza Adeola mjukuu wangu, hebu tuondoke zetu. Mama anamchukua Adeola, wanabaki mshikaji pamoja na bidada. Sasa bidada anamwambia mamako ni kweli anakupenda, kwa hiyo yote aliyokuwa anakufanyia alikuwa sahihi. Mshikaji akasema hata hivyo mimi nimemsamehe, lakini nina furaha kwa sababu naenda kukuoa. Wao wanakumbatiana, wiki ijayo wanafunga ndoa, na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Mimi hapa naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo mwisho. Nikwambie tu subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye. Tuandikie kupitia comment. Unatazama movie ukiwa wapi? Tukutane hapo kwenye comment. Utakuwa ukitisha kinoma noma. Nawapendeni mno, yani nawapendeni sana mlio subscribe na mnao share video zangu. Yani nawapenda. Kama una share video zangu basi nakupenda mno. Bye.